Kwa majina wajulikana kama nani?
Mimi najulikana kama Hadija Zwaj, mkazi wa Lamu na Mombasa pia.
Naam. Mbona waishi Lamu na tena waishi Mombasa?
Kwa sababu mimi nifanye biashara ndogo ndogo.
Naam. Wewe binafsi corona imekuathiri vipi?
Mimi corona kwa kweli imeniathiri na imeniathiri sana, kwa sababu mimi ni mfanyikazi wa nje ya nchi na pia kama niko ndani ya nchi yangu nafanya biashara ndogo ndogo, kusafiri nikitoka Lamu nikija Mombasa kuchukua biashara zangu ndogo ndogo, hata Nairobi pia. Lakini kwa sababu ya corona na hii lockdown imeniangusha sana. Sikuweza kusafiri kuja kuchukua biashara zangu, na wakati nimefungizika Kenya na kuna hilo janga la corona, na pia hata ile rasilimali yangu niliyokuwa natumia kufanyia biashara pia nimekula. Yaani ndio hivyo, niko hapa, sina mbele sina nyuma sasa.
Naam, Hadija, ningependa kukuuliza wewe binafsi unakubali kama kuna hili janga la corona ama waona kwamba ni maneno ya watu tu ama ni maneno ya tunajaribu kuiga nchi zingine kwamba kuna corona?
Ndio hivyo, mimi ninavyoamini corona ipo, lakini haiko Kenya. Haiko Kenya, hakuna corona.
Kwa nini wasema Kenya haina corona?
Kwa sababu nchi za nje kama hizo nchi za Uarabuni, nchi za uzunguni zinasemekana corona, tuliona watu walivyokuwa wakifa public, barabarani, mahospitali, tuliona. Lakini huku kwetu tunasikia hesabu tu iongezeka. Kumezidi watu 100, kumezidi watu 10, hatumuoni mwenye corona ni upi, hatumuoni wale kufanya corona ni upi. Basi tena inabidi tukubali tu kama ipo corona, lakini hamna Kenya corona.
Sasa kama wewe wasema hakuna Kenya corona, mbona umevaa mask?
Nimevaa mask, naogopa mapolisi wasinishike, sina la kufanya, sina namna. Imebidi tu nivae hiyo mask kwa sababu usipovaa nitashikwa. Ndio hivyo, tushakuwa kama mambo ya kizungu tena, tushakubali matokeo. Fanye nini?
Naam, Dida, ningependa kukuuliza kama wewe ni kijana, ni advice gani ungependa kuwapa vijana wenzako?
Mimi kama youth ningependa pia ku advise youth wenzangu kama tusubiri, tuvumilie kama hivi tulivyokuwa tumevumilia huu muda wote mpaka saa hii, tuendelee kuvumilia, na pia serikali tuangalie sisi ma youth jamani, tafadhali.
Naam, swali lingine Dida, ukiangalia sasa wanafunzi wengi wako nyumbani, wazazi wana complain kwamba janga hili la corona limefanya wanafunzi wengi wameketi nyumbani sana, wanafunzi wanasumbua. Ni advice gani ungepeana wanafunzi ni waketi nyumbani, wasikize wazazi wao?
Wanafunzi walioko majumbani wasikize wazee wao, watulie, wajitulize, wasubiri hizo shule zifunguliwe warudi shule. Na wazazi inabidi wajikaze kuangalia watoto, maanake watoto wengi wameharibika, wasichana wengi wana mimba sahihi kwa sababu ya kutokuwa hawana cha kufanya, yani kuzurura kurudi nyumbani, kuzurura kurudi nyumbani. Basi wazazi wajitahidi na watoto tusikize.
Naam, wewe sasa kama sahii mfanyabiashara, in case yani kufunguliwe njia ama usikie kwamba kufunguliwe njia na njia kati.